Kabingo. Sasa hapa tulikuja leo Sabato, hawa ni watumishi wamekuwa wakifuatilia ujumbe kwenye mitandao na wameona vile ambavyo kazi ya Mungu imeanza kupanuka duniani, na ni watu ambao wamekuwa na maswali mengi.
Mwende hapo. Enda hapo.
Hivi leo wametualika katika kanisa la SDA ambalo wanashiriki hapa Kabingo, ambalo liko chini ya General Conference. Lakini tulipokuja, mchungaji akawa amepigiwa simu na watu fulani, akawa amefika na yeye. Hivyo kumekuwa na nafasi ya kuweza kufundisha, maana mchungaji alikuwa anafundisha vile offshoot wamekuwa wengi. Cha ajabu ni kwamba hakutaka kutupatia nafasi, maana tulisema akimaliza atupatie dakika 10 tuzungumze, maana sisi tunaamini ya kwamba dakika chache ni dakika ambazo zinaweza kubadilisha watu mawazo. Kwa hivyo alikuwa anazungumza mambo ya kanisa vile haliwezi kuanguka, anatoa quotations katika Roho Nabii, jinsi ambavyo dada White hakukusudia, akawa anajikanganya, maana washiriki wengi katika makanisa haya hawajasoma Spirit of Prophecy na hata church history hawajui.
Uitishe pale nje. Toka hii mwezoea Nairobi. This is not Nairobi.
Umeonekana na utakuwa YouTube leo.
Peleka.
Sawa.
This is what they want.
Sawa sawa, wacheni tu tuende. Asante. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya neema uliyotujalia. Mapenzi yako yatimizwe, ukweli wako uenee,